Tofauti na video vixen pia mimi ni actor.
Unaigiza.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza tukaigiza.
Tunaigiza fresh.
Kwa hiyo nikupe sini.
Sawa.
Sini gani inamfaa? Wewe sini gani wewe unacheza? Sini ambayo hadi mapenzi.
Zote, yani zozote kwangu mimi hamna hata mapenzi.
Kwa nikisema oh, yani ndio niwe jibaba hapa chibaba wewe chimama hapo unazipiga.
Fresh.
Kwa nikupe sini. Nimpe sini gani? Sikiliza. Sasa wewe ni dada fulani hivi wa Uswahilini, au sio? Alafu sasa mimi yani nimekuzingua yani. Yaani wewe una uhakika huo ujauzito ni wa kwangu. Au sio? Alafu umeniletea mzigo yani kama mimi nimepaisha mpira sasa leo tumekutana uso kwa uso bingu ba mtaani. Au sio? Sasa hebu sasa niambie yani mpaka nizingue yani kwamba nimeleta mieyusho yani kwamba ujauzito wako yani ni wa kwangu alafu then hivyo. Yeah, twenzetu. Sasa mimi ndo mwamba yani.
Kwa hiyo ulivyonipa ule ujauzito ulijua kwamba sitaishi.
Una uhakika kwamba ujauzito ni wa kwangu?
Ujauzito ni wa kwako, sijadate na bwana yoyote zaidi yako.
Mimi nitaamini vipi kama wewe ni ujauzito pekee?
Usinifanye mimi punguani. Utaamini vipi ulivyokuwa unanitumia? Ulikuwa uelewi kwamba kitu kama hichi kinaweza kikatokea.
Wewe mwenyewe ulikuwa na mambo mengi ndio kasababisha hayo yote.
Huu ujauzito ni wa kwako.
Si kweli.
Nitakujazia nzi. Nitakujazia nzi hapa.
Si dada, mimi na tunafahamiana.
Tunafahamiana vizuri.
Mara ya mwisho tukutana wapi?
Mara ya mwisho tulikutana kama mwezi uliopita.
Una namba yangu ya simu?
Ninayo kila kitu.
Unajua jina langu la babu yangu?
Haijalishi jina. Ulikuwa una date na mimi ulikuwa hujui kwamba kuna chochote kinaweza kikatokea.
Wewe una date ije vipi na mtu ambaye hujui jina la babu yake?
Usitake kuzingua, tutazinguana. Tutazinguana.
Nimekuuliza maswali, nijibu basi kabla ya kuzingua niambie kwanza.
Tutazinguana, nitakujazia nzi. Nitakujazia nzi hapa.
Una date na mtu vipi hujui jina la babu yake?
Ujauzito huu ni wa kwako. Hamna mtu yote asiyejua kwamba mimi nilikuwa na date na wewe.
Nani ambaye anajua? Mbona mimi sijakukuta? Wewe wazazi wangu wanakujua?
Nijui sawa.
Wewe ulinitambulisha kwenu?
Sijakutambulisha lakini kwa nakuja hapa.
Sasa wewe una date na mtu ambaye hata kwako hakujui.
Haijalishi wewe ujauzito ni wa kwako. Naomba ule.
Una rangi gani ujauzito wangu?
Ujauzito ni wa kwako kaka.
Ase dada.
Nitakujazia nzi.
Ase dada.
Nitakujazia nzi. Ujauzito ni wa kwako. Nilikuwa nakuja pale mpaka mama nyumba yako ananijua, wapangaji wote wananijua. Leo hii unasema sio ujauzito wako.
Nakaa nyumba namba ngapi?
Haijalishi unanili nyumba namba ngapi.
Umeona? Mimi nakaa
Ninachotaka naomba ule mtoto.
kumbe nilee mtoto sio ujauzito.
Lea ujauzito mpaka mtoto.
Sasa umefuata hapa kuniambia nilee mtoto au nilee ujauzito?
Ujauzito ni wa kwako. Yaani lea kuanzia ujauzito mpaka mtoto nitakapojifungua.
Ase dada, sina kumbukumbu kama nishakuwa na wewe kwenye mahusiano.
Nitakuzingua.
Una uwezo wa kunipiga?
Sina uwezo wa kupiga ila nitakuzingua. Ujauzito unalea ule. Unataka nikujazie nzi?
Una akili, unanijua vizuri ama unaongelea?
Nakujua mimi sio chizi. Ina maana huko mtaa wote huko nimepita sijaona wanaume, nimekuja kwako. Acha dharau.
Nimeshaishiwa. Wewe noma sana. So ndio unaitwa mwigizaji nani ama Sinta?
Mimi naitwa Sinta. Yeah.
Sinta kwenye uigizaji huko kwa mzee, au si?
Kuna ngoma yangu video ya kwanza kufanya nilifanya sensa ambayo nilishuti mwaka jana kuhamasisha kwamba watu watoke wakahesabu sensa.
Ya sensa.
Nilicheza kama mjumbe mcharuko.
Aha.
Kwamba naingia mtaa
Kumbe kwenye ucharuko ni ndo maeneo yako. Huko nimekuona.
kote kote, kote kote, hata nikacheza na video nyingine ambayo alifanya pia Shivo.
Yeah.
Ile pale nilicheza kama video vix tena.
Au si? Haina no.
Kwa hiyo hii hapa ni kama ya tatu.
Poa poa. Ila ukiwa una date hakikisha unajua majina ya watu wote, yani mpaka jina la babu yake mtu, ili yakitokea kama haya mzee.
Taangalia kwenye namba ya simu. Itapatikana yote, la kwako, la babako, la babako.
Mpaka la babu.
Alafu ukizingua tunaenda mbele zaidi.
Au si?
Ujauzito lazima ulee.
Haina noma, kaa hapo bwana.
Nimemaliza.